Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana? Hii ni mwendelezo wa exclusive interview na Seba wa Misukosuko. Niko naye hapa na tutazungumzia kuhusiana na swala zima la Misukosuko. Kama tunakumbuka vizuri, Misukosuko ndio filamu ambayo ilimfanya Seba tukamfahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo tutaizungumzia Misukosuko kidogo, lakini pia tutazungumzia maisha yake kwa ujumla, familia, Seba ana watoto wangapi na je, kuna mtoto wake mmoja ambaye yuko tayari kwenye hii industry? Tuende zetu. Nimekufahamu juzi juzi. Seba ana miaka mingapi labda?
Hilo swala langu mwenyewe. Mimi mtu mzima enough away.
Okay. Chumvi zimeenda.
Sasa vipi? Umenielewa?
Tunaingia kwenye 40 40 hivi na
Yaani watu wanajua mimi nina umri gani na nishalisema sana, na hata ukiingia katika mtandao wa kijamii sio siri, ukiingia tu kwenye web ya Seba utamuona Seba huyu hapa, kazaliwa hapa, hapa tarehe hii, muda hii, umri huu.
utakaki kufoji miaka. Wengine wanafoji miaka, audition nyuma.
Ya kaza. Kuna vitu huwezi kufoji.
Una 40 nao. Au inaenda kwenye 50 sasa hivi.
Ya
40 inaenda kwenye 50.
50.
50 tayari. Okay.
Umenielewa? Ya, na hizo changamoto zipo. Kuna wakati huyo jambazi bora huyo
Jambazi bora sasa.
kwenye magazeti Uhuru, Daily News, Mzalendo, mkishafanya kazi ili kupublish ile kazi kunakuwa na matangazo, tunatumia hata magazeti.
Kipindi hicho sasa.
Utaona kichwa cha habari kwenye gazeti. Umeelewa? Jambazi Seba atoroka gerezani, misukosuko part 2. Yaani kichwa cha habari kikubwa, Jambazi Seba atoroka gerezani, misukosuko part 2. Na picha zipo pale na mimi nimetoka hivi.
Ile style yako kama juu juu.
Yaani kama kawaida. Sasa kuna mtu mzima mmoja, mtu wangu wa karibu, sitaki kumtaja hapa, alikuwa anakeleka sana
Na wewe kuitwa jambazi.
vile anavyonisoma Jambazi Seba, Jambazi Seba.
Okay.
Siku akaniambia, wewe hii toa. Bwana mzee, mimi natoaje? Nikamwambia sitaki. Sasa hii kazi yangu mzee. Akamwambia hata kama hii kweli haikukaa vizuri. Mimi hii sipendi. Nikishika gazeti nasoma Jambazi Seba, no.
Okay.
Wewe nenda utajua mwenyewe utafanyaje hii ife. Kwa sababu huyu mzee huyu kachukia huyu. Na mimi hii ndo tasnia yangu. Kabidi nikae chini nikaumiza kichwa. Ndio sasa nikatengeneza movie inaitwa Inspector Seba Part 1 na 2.
Nimekumbuka hiyo.
Ina maana lengo kumridhisha yule mzee yule mzee wangu, lengo kwamba natoa hii Jambazi Seba naweka sasa,
Inspector.
Mungu akajalia hiyo ndio mpaka leo, yani mpaka leo ile Jambazi Seba sasa ikawa imetoka ile Inspector Seba, Inspector Seba mpaka kwenye magazeti, Inspector Seba kwenye mitandao, Inspector Seba.
Ikaenda. Imetoka.
Akamwambia umefanya vizuri, sasa endelea na hiyo fani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto zipo hizi haziishi.
Umezungumzia hapo, mzee alikuwa anazungumzia hiyo issue ya kukutoa wewe huko kukuleta huko. Inspector Seba tumzungumzie. Ana mke na watoto.
Hiyo familia yangu wasipendi kuizungumzia kwenye mitandao.
Okay. Upendage watu wako wa karibu waingie kwenye mitandao.
Hiyo ni mimi mwenyewe.
Okay.
Changamoto hizi nitapitia mimi mwenyewe.
Okay.
Atakayetaka kujua atajua ikiwa private katika misingi sahihi.
Katika familia. Okay. Sasa na kuna mwanao labda hata mmoja au wawili wameingia kwenye industry ya kuigiza.
Bado unanilazimisha kuwaongelea hao.
Yani nimeuliza. Najua watu wengi watakuwa hawafahamu. Ila tu ukiniambia yuko mmoja, unawafahamu.
Wafahamu.
Na wameingia nao pia. Au utamani watoto wako nao pia waje.
Wana kazi zao. Mimi nina mtoto mkubwa kuliko wewe unajua.
Kubwa kuliko mimi.
Ya.
Ana 27 hivi 28. Mimi ndo kwanza na 25.
Basi tuendelee kuongea tasnia hapa.
Kwa hiyo wapo huku nao pia au hujatamani watoto wako waingie huko?
Wakiwepo utamuona.
Okay. Kwa maana hawapo.
Akiwepo utamuona, si mtoto wa Seba, utamjua tu.
Ushatamani kuingiza labda familia yako nao pia wawepo kwenye industry?
Akihusika.
Akihitajika kuhusika. Kama haihitajiki.
Akihusika. Story ikimtaka.
Okay.
Story ikimuhitaji ataingia. Umeelewa? Au kwamba kila mtu tu atamtafuta Seba, Seba aonekane.
Kwani hiyo story ya kwake yeye inanihitaji mimi? Hiyo story ikinihitaji utaniona, wataniita kwamba da story hapa, huyu jamaa hapa anafiti. Ndio utaniona.
Na wewe mwanao akihitajika ndo utaonekana. Hapo nimekuelewa.
Haya, asante sana.
Sasa tumalizie na hili la mwisho ili tupate ni kukimbie. Sawa, umezungumzia swala la mtu kuhitajika. Brother Seba. Kuna baadhi ya watu wanasema industry ya kuigiza ni ngumu sana. Sasa labda wewe pengine mwanao ukimuona anahitajika kuingia sehemu ambayo wewe ulishakuwepo na unajua magumu yake, una uwezo wa kumruhusu kuingia?
Ugumu wake ni nini?
Magumu yale, let's say labda kuwa kazi zinakuwa ngumu, kuto kulipwa pesa ni
Mimi sijaona ugumu. Sijauona ugumu.
hamna ugumu.
Basi ningeacha sasa.
Kwa kumbe mpunga huko huku. Si ndio umemaanisha?
No.
Sasa umeumaanisha.
Sikiliza, sikiliza. Ugumu na mafanikio tofauti.
Ni vitu
Tofauti. Usilete ugumu na kwenye mafanikio. Umeelewa? Ugumu katika kila kazi upo.
upo, ni kweli.
Ni changamoto za kazi. Na mafanikio na hamwezi mkafanikiwa sawa vile vile.
Ni hapo katika kila kazi. Sawa.
Sawa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi sijaona ugumu, naona kuna changamoto za kazi tu za kawaida.
Za kawaida.
Na kuna kazi gani ambayo haina changamoto sasa?
Hakuna. Kwa hiyo hapo tunaweza kumruhusu kijana akaingia.
Hata wewe.
Mimi kuingia huku siwezi kwa sababu mimi sio mpiganaji.
Kwani lazima kupigana?
Mimi sio mwigizaji.
Kwani hao wanaoigiza watu wanapigana?
Wengi wao wanapigana.
Haya, asante. Nashukuru. Nafikiri kwa leo inatosha.
Nataka tu tuzungumzie nini faida, mafanikio ya kwako wewe kwenye hii kazi.
Nafikiri inatosha.
Mafanikio tu, tuzungumzie tu mafanikio alafu
Si umenijua mimi Seba? Umenijua kupitia wapi?
kupitia misukosuko.
Mpaka sasa hivi umenifuata hapa kunihoji kwa sababu gani?
Misukosuko na kazi zako.
Sababu msanii Mwigizaji. Mafanikio sio mafanikio. Mbona hujaenda kumhoji mjomba wako?
Nimeshawahi kumhoji naye pia.
Mjomba wako unamhoji kuhusu nini?
Maisha yake kwa ujumla.
Nani anamjua sasa?
Atajulikana tu kwenye mitandao.
Ili iweje?
Si na yeye anakuwa msanii, mwigizaji.
Kwa hiyo mimi hapo ukinihoji sasa hivi ndio nakuwa msanii?
Mbona unajulikana?
Yaani mimi najulikana kupitia nyinyi?
Kupitia usanii.
Mimi si tayari sasa.
Sawa sawa.
Ndio maana wewe umenifuata mimi.
Sasa brother sema neno moja kwa mashabiki zako. Unawaambia?
Nilishaongea tangu mwanzo, wakati ukifika itaonekana.
Ndio unawaambia hivyo mashabiki zako sasa wasubirie wakati sahihi.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Mimi bwana niseme tu nilikuwa na Mwanangulo na tumepiga naye story. Umesikia katuambia vitu vingi sana. Mwanangulo sio mtu wa kuweka familia yake mitandaoni. Sije nikapigwa ngumi, hebu nikae vizuri. Ili ikija kushuka pashwa nakimbia. Bwana mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na Seba Mwanangulo na tuko kwenye process za kumtafuta J Plus ili tumpate naye tupate kuzungumza naye. Mimi nishamalizana na brother Seba. Acha tu nifungashe vilago vyangu niende bwana. Sina jingine, sina jipya, ila tunamtafuta brother yetu Jimmy Mponda. Najua brother Seba atanipa namba. Si ndio brother Seba?
Okay, karibu tena.